Bomba si bomba? Malemve bomba si bomba? Mansuri bomba si bomba? Samia bomba si bomba? CCM! Asante sana. Ndugu zangu, mimi naitwa Shija Marando, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kwimba. Ni mtoto wenu, ni mwananzengo. Si ndio hivyo? Kijana wenu. Lakini tumekuja hapa leo, tuna jambo moja tu la kuwashukuru wananchi. Mheshimiwa mbunge amekuja kuwashukuru na kuja kuwageni wanakwenda kwenye kuchukua fomu. Akaona kwamba angalau tuje tuwasalimie watu wa Malemve. Mnasemaje wana Malemve? Kwanza Malemve tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Kwenye kijiji hiki kuna maji, kuna umeme, barabara, kuna zahanati, kuna shule, bado umeme kupelekwa kwenye vitongoji vingine tu. Kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa diwani. Tuwapigieni makofi kwa kazi kubwa wanazofanya. Kwa kweli watu wa Malemve tunaye mbunge wa vitendo kama ulivyotupokea. Kafanya kazi kubwa kutoka 2010 mpaka leo, kaleta maendeleo makubwa sana kwenye kijiji hiki. Mimi hapa ni nyumbani, ni kipenzi cha watu, usiku na mchana ukimhitaji mbunge unampata mbunge wa vitendo. Ango chana bate kubane. Kumele bwana nza kampei. Ango Mungu aendoke. Leo wewe wala iko tirenga ngana. Sasa naomba sasa, kabla sijaenda zaidi, ndugu zangu, hapa ni nyumbani. Kazi Mheshimiwa Mansuri alizofanya, mapokezi haya ni moja kwa moja kabisa kwamba tayari Malemve hapa ndio nyumbani na kuhakikishia, na hapa ndio penyewe. Na mimi nikisimama hapa najua kura zote za nani? Za Mansuri. Na ndio maana ukiona watu wa Malemve hata siku ya kwenda kupiga kura za maoni na uchaguzi mkuu wakiondoka, kila mmoja tunaenda kwa Mansuri. Yani mambo ni mwenye mwenye. Yani wanakwenda, yani ni mambo yako bomba. Mansuri bomba si bomba? Ndio Mungu mmoja naenda kwa nani? Naenda kwa Mansuri. Kwa nani? Mansuri, karibu uzungumze na watu wa Malemve. Piga makofi kwa mheshimiwa mbunge wa vitendo jamani. Ngombango. Sasa.
Malemve hodi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igongwa, ndugu mwenyekiti wa kijiji cha Malemve, ndugu viongozi kamati ya siasa ya kata, viongozi wote wa matawi, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwanza kabisa, ndugu wananchi wa Malemve, nawashukuru sana kwa kweli. Naomba mjipigie makofi kwa mahudhurio mazuri sana. Hongereni.
Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu.
Nikuja kuwashukuru wananchi wa Malemve. Uchaguzi wa serikali ya mitaa tulifanya mwaka jana, tumepata ushindi wa kishindo. Mwenyekiti huyu hapa amesimama hapa, tumepata ushindi wa kishindo, na mimi kama mbunge wenu nimekuja kuwashukuru, asanteni sana. La pili, ndugu zangu, tulikuwa tuna sherehe pia, tumefanya sherehe hapa ya sungusungu pia ilipendeza sana, asanteni sana. La tatu, ndugu zangu, ni kwamba awamu hii ndio unaenda kwenye ukingo. Mungu akitujalia tutaenda tarehe 27 bunge linavunjwa. Nimeona kabla bunge halijavunjwa ni muhimu sana nije kwa wananchi wa Malemve niwashukuru. Tumeshirikiana kuleta maendeleo kwenye kijiji cha Malemve. Hakuna kazi inafanyika peke yake, wananchi pia mmeshirikiana na sisi, tumepata mafanikio makubwa kwenye kijiji chetu. Tuna maji, tuna umeme, tuna zahanati, tuna barabara. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi tena, ndugu zangu, nimeona niwashukuru kwa maendeleo tuliyoyapata kwenye kijiji hichi, ni kwa sababu ya ushirikiano mliotoa. Asanteni sana. Ndugu zangu, pia nawaombeni, muda huu unakuisha, tarehe 28 mpaka tarehe 2 CCM watatoa tena fomu. Mimi kama mbunge wenu nina nia ya kwenda kuchukua fomu ili niende nikaombe tena nafasi ya kuwatumikia. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, mniombee dua ili niweze kufika pale salama, nichukue fomu nirudishe, na Mungu akitujalia tutaonana tena kwenye uchaguzi Ujao. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nimekuja kuwaomba dua zenu, mtuombee. Kazi safari ni ndefu, ndio nimekuja kuwashukuru na kuwaomba pia. Asanteni sana. Ndugu zangu, awamu hii tumepiga hatua kubwa kwenye wilaya yetu ya Kwimba. Kwenye jimbo la Kwimba, kwenye masuala ya elimu, afya, barabara, maji tumepiga hatua kubwa sana. Tukienda kwenye masuala ya umeme, ndugu zangu wananchi wa Malemve, tuna vijiji 59 vyote vimeshapata umeme. Tuna vitongoji 473, vitongoji 230 vimeshapata umeme, bado vimebaki 100 na ushe kama 60 hivi bado hazijapata umeme. Lakini ndugu zangu wananchi wa Malemve, awamu hii inayokuja tumejipanga kuhakikisha kwamba umeme tunapeleka kwenye vitongoji vyote vya jimbo la Kwimba, kila mmoja apate umeme mpaka nyumbani kwake. La pili, ndugu zangu, kwenye masuala ya maji pia tumeshaleta maji kwenye vijiji. Sasa hivi tunataka tupeleke maji tusogeze kwenye vitongoji, na ikiwezekana mpaka nyumbani kwa wananchi mpate maji. Mtu mwenye uwezo, vuta maji nyumbani kwako, unakuwa na maji kwenye nyumbani kwako, unatumia unavyotaka. Hii utaratibu wa watu kwenda kuchota maji kwenye DP nataka ipungue, watu wapate maji. Kama Hungumalwa tumeweza kuleta maji mpaka nyumbani kwa watu, hapa pia tunataka tufanye utaratibu maji yafike mpaka nyumbani kwako. Una maji nyumbani kwako, unatumia unavyotaka wewe kwa mita. Kwa hiyo kwenye maji pia tunataka tupige hatua kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinapata maji na wananchi pia waweze kuvuta maji kwenye nyumba zao. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye masuala ya barabara pia tumepiga hatua. Barabara yetu hii yetu ya barabara kubwa yetu hii ya kutoka Mabuki kuelekea Jojiro kwenda Ngudu, tumeanza kuweka lami kilomita 3 mpaka Icheja. Tuna mpango kuhakikisha kwamba awamu inayokuja, umeona madaraja yameanza kutengenezwa hapa, madaraja makubwa yameanza kujengwa hapa, ni dalili ya kupata lami kutoka Mabuki mpaka Ngudu. CCM oye! Kwa hiyo hapa tunategemea kupata lami kwenye barabara yetu hii, ndio mpango ambao tunao wa kupeleka lami mpaka Ngudu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepiga hatua. Tukienda kwenye elimu, kwenye jimbo la Kwimba tumejenga sekondari mpya 5 kwenye awamu hii. Tumejenga Hungumara sekondari mpya, Shirembo sekondari, Kiliaboya, tumejenga Bupama, tumejenga sekondari mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye sekondari tumepiga hatua kubwa. Tumejenga madarasa mapya 129 kwenye sekondari zote. Sasa hivi sekondari zote za jimbo la Kwimba zote zina madarasa za kutosha. Ni awamu ya kwanza mara hii watoto wametoka primary kwenda sekondari, hakuna mzazi aliyepeleka madawati. Madawati wameyakuta kwenye shule pale, au sio ndugu zangu? Madawati wameyakuta kwenye shule. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa. Tuna chuo cha VETA kimeshaanza kufanya kazi, kinachukua wanafunzi sasa hivi. Kwenye afya pia tumepiga hatua kubwa kwenye wilaya yetu ya Kwimba. Ndugu zangu, kwenye afya jimbo la Kwimba tumejenga hospitali ya wilaya mpya, tumejenga vituo vya afya viwili vipya. Kikubiji tumejenga mpya kituo cha afya, Hungumalwa tumejenga kituo cha afya, Mwakiliambiti tumeanza kujenga kituo cha afya. Jana wananchi wa Mwakiliambiti wameanza kuchimba msingi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Kuna zahanati zingine 6 zimeletewa fedha milioni 60. Kwa hiyo maeneo mengi tumejenga zahanati mapya na tunaendelea kujenga zahanati kwenye kila kijiji. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maneno yangu ni machache, nimekuja kuwashukuru na kuwasalimia wananchi wa Malemve. Hiyo ndio kazi iliyonileta leo. Hapo ndio sasa hivi ndugu zangu nawaambia kwamba nawashukuru sana kwa kutusikiliza na pia kufika kwenye mkutano huu ambao ni mapema sana asubuhi, lakini kwa kweli mahudhurio haya yametufurahisha sana. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Zangu mmekuwa naye miaka 5. Ikata yani tulebwa na mabu meme, tulebwa na minze, lakini mpango kwa kwa maji tongoji, lakini aminze kale ho uluiza hana ya shule sibitali zahanati yazengirwe uloje mwatu kwa zahanati ile kwa shule ya msingi ile ho sekondari na madarasa na mababaka tole, yani kaji ndimu sana na kaji ya uwiza sana kule munge wetu mimi miaka ini. Sasa ndugu zangu, leo Mheshimiwa mbunge atakuja aseme na nyinyi wananchi wa kata Igongwa, kijiji cha Manguruma na kijiji cha Mwadubi na vitongoji vyote. Tunajuana, mimi bahati nzuri ni mtoto wenu.
Wengi, lakini wajumbe waambieni mkienda huko hakikisheni Mansoor mnampa kura ili tuendelee Kukaa naye. Ndugu zangu, tumekuwa miaka mingi pamoja, tunafahamiana, tulikotoka tunapafahamu, tunakoenda tunafahamu. Awamu inayokuja ndugu zangu ni kuhakikisha kwamba maji tunapeleka kwenye kila kitongoji, tunapeleka umeme kwenye kila kitongoji. Tuna vitongoji 473 kwenye jimbo la Kwimba. Tumeshapata umeme kwenye vitongoji 260. Tulichobakiza ni kama 210. Tutafika, tutapiga hatua kuhakikisha awamu hii inayokuja kila kitongoji kipate umeme. Pia maji tumeshafikisha kwenye vijiji. Kilichobaki sasa hivi ni kusogeza huduma ya maji iende kwenye vitongoji na ifike mpaka kwenye nyumba za mtu. Mtu mwenye uwezo anavuta maji mpaka nyumbani kwake, anatumia maji anavyotaka ndani ya nyumba yake na analipa kwa kutumia mita. Ndio tulikofika kwenye jimbo la Kwimba. Ngudu wanatumia kwenye nyumba zao maji. Hungumalwa wameanza kutumia kwenye nyumba zao maji, wanavuta mpaka nyumbani kwao. Maeneo mengine pia tunataka tuboreshe huduma ya maji ifike mpaka nyumbani kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye elimu pia nimesema tumepiga hatua. Ni mara ya kwanza awamu hii madarasa yametosha. Hakuna mzazi aliyepeleka madawati na mtoto akaenda na madawati. Madawati wameyakuta kwenye sekondari, madarasa mapya wamekuta nayo watoto wetu, na tumeboresha pia kwenye elimu. Kwenye masuala ya afya tumepiga hatua kubwa sana kama wilaya, kama jimbo. Tuna hospitali ya wilaya iko karibu sana na hapa, tunaiona Icheja pale kuna hospitali ya wilaya. Tuna vituo vya afya viwili vipya tumejenga Kikubiji na Hungumalwa. Ya tatu sasa hivi tumeanza kujenga Mwakiliambiti. Awamu inayokuja tunataka kituo cha afya kijengwe pia kwenye kata hii ya Igongwa. Kila kata kuwe na kituo cha afya. Kwa hiyo tunaelekea huko sasa hivi. Kwa hiyo tumejenga zahanati zaidi ya 10 zimejengwa kwenye jimbo la Kwimba. Kuna zingine 6 zimeletewa fedha zitakamilishwa ndani ya miaka miwili ijayo. Kwa hiyo tumepiga hatua pia kwenye mazahanati. Kila kijiji sasa tunataka tupate zahanati na zinapaletewa fedha za kutosha.